Phone, so it goes direct to the people who should deserve to get this money.
Na mwezi mmoja baada ya serikali kutenga siku maalum ya Wakenya kupanda miche, wakazi wa vijiji cha Entarara, eneo bunge la Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado, wameimarisha kasi ya upanzi wa miche kupitia makundi ya kijamii katika sehemu yao. Juhudi zao ni za kuimarisha ukuaji wa misitu asili, hasa kurejeshea hadhi zamani msitu wao wa asili wa Entarara. Mwanahabari Alimanzu alitangamana na wazee na vijana kupanda miche katika msitu huo na hata mashamba yao binafsi.
Baada ya kuanzishwa kwa shughuli ya upanzi wa miti katika sehemu mbalimbali za taifa mwezi wa Novemba, zoezi hilo linawaongeza ari wa Kenya kuimarisha viwango vya misitu kote nchini. Katika vijiji vya Entarara, kilomita 18 kutoka mji wa Oloitoktok, eneo bunge la Kajiado ya Kusini, kaunti ya Kajiado, jamii imeitika wito wa Rais William Ruto kupanda miti kwa wingi. Hapa tunakutana na Nyanya Moitaneke Enepopoya akiendelea na upanzi wa miche, shughuli ambayo amedai kuifanya kwa muda mrefu katika msitu asili wa Entarara. Kwake upanzi wa miti ni jambo la kawaida kutokana na kumbukumbu ya zamani, namna misitu ilikuwa imejazia na kunawiri katika sehemu hii iliyoko kwenye nyayo za mlima wa Kilimanjaro. Ila tofauti na sasa ambapo ardhi imesalia na mabato ya misitu ikiwa na miti michache ya asili iliyosalia.
Sisi amekuja kurudisha hiyo pori nguo yake ya zamani, na mimi ndio hiyo anajua mambo ya pori kitambo mpaka saa hii, na mimi ameona anakuwa pori imerudi hii ya zamani, na ndio hiyo sisi iko saa hii ameona.
Umepanda miti mingapi ama umekuwa ukipanda mara ngapi?
Kitambo anaotesha nyingi. Siku ya Jumatatu iko kila siku hapa anaotesha, anamwagia maji bila mvua hajanyesha, anamwagia maji mpaka hiyo mvua anakuja kunyesha.
Zamani ilikuwaje?
Zamani watu emekata mamiti wakati ya kiangazi, sisi hapana kosa hiyo mvua.
So the project we are running is a forest landscape restoration. It's about bringing back the health of our landscapes. In this project, we are working in diverse landscapes, which include forests, like where we are today in Entarara Forest, Loitoktok Forest, the adjacent farmlands, wetlands, and also the rangelands dominated by wildlife and livestock.
Msitu wa Entarara ni mojawapo ya misitu asili iliyotengwa na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku kufanyiwa bidii na kurejeshwa katika hali yake ya awali. Kupitia jitihada za jamii hii tangu mwaka 2017 waliamua kuurejesha msitu katika hali yake ya zamani iliyojaa miti.
Miaka ya kitambo sisi tulipokuwa vijana, msitu huu ulikuwa na miti mingi, miti mikubwa. Hata ukiingia huku ndani ukiangalia unaona miti yenyewe ni mirefu kabisa. Lakini baada ya watu kutokukaa na kutokuelewa mambo ya mazingira, basi miti ilianza kukatwa.
Kulingana na chifu wa kata ya Entarara, jamii iliyohamia sehemu hii miaka ya nyuma ilishiriki pakubwa katika ukataji kiholela wa miti. Ila sasa ushirikiano wa jamii hiyo hiyo unasaidia pakubwa kurejesha hali ya zamani ya misitu sehemu hii.
Tumepanda miti zaidi ya 2,000 na tuko karibu kukamilisha. Miti iko na faida mingi. Ya kwanza, miti inavuta mvua. Kwanza hapa mahali tumesimama hapa ndio ilikuwa chanzo ya mvua katika sublocation hii ya Entarara.
Wale watu walihamia huku wageni, wakawa wanajua maana ya ile miti, wakawa wanajua maana ya ile hardwood. Wamasai walikuwa wanajua mambo ya hardwood, labda hardwood atafute fimbo, na fimbo haiwezi kuangusha mti mzima. Sasa wale watu walipokuja, miti ikaanza kukatwa, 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 miti mikubwa mikubwa, mpaka 2017 ndio serikali ilikuja ikaingilia, hasa wakati wa magatuzi, county government ndio ilikuja ikalete mambo haya ya kuotesha miti. So from that time watu wamekuwa wakiotesha miti, tumekuwa tukiotesha miti.
Tukaja tukachaguliwa kamati mwaka jana, this 2023, 2021 ndio ilianza, 2022 tukachaguliwa kamati, sasa mpaka leo ndio tunaendelea.
Kikundi cha wanajamii cha Entafoka kina wanajamii zaidi ya 2000 ambao idadi kuu ni wakulima wanaozalisha vyakula mbalimbali mashambani mwao. Wao pia hutumia mfumo wa upanzi wa miti kwa chakula na kuimarisha misitu kingoni mwa mashamba yao.
Tulifanya hivyo kwa sababu kuna wakati miaka za nyuma hii msitu mwaka wa 1992 ilifahamiwa sana na wakulima na waharibifu, wakaingia kule ndani wakaharibu ile msitu wakafyeka. Kwa muda mrefu tumekaa tuone mvua, kukawa na ukame mbaya sana hapa. Ikawa kuna shida ya ukame, jua kali, upepo mingi, na baadaye tukaja kuona upande, tukasema turudishe ile hali ya zamani ya kupanda miti ili turudishe mvua, maana miaka za nyuma mvua ilikuwa inaanza mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 4 mvua ilikuwa mingi sana, na baada ile uharibifu ilipotokea mvua ilipotea, ikawa mvua inaanza mwezi wa 11 na inakuja tu mvua kidogo ikipita ikienda upande wa Tanzania, ikiruka ikienda upande wa Kilimanjaro. Tukaja tukajiuliza kwa nini mvua inarudi kwenda upande wa Tanzania. Tukafahamu ya kwamba kumbe ni yale miti ya kukule Tanzania ndiye anavuta mvua. Kwa hivyo na sisi tuige wale watu wa Tanzania, tupande miti kama wao ili tuzuie mvua hapa.
Ukosefu wa mvua katika sehemu hii pia imewapa wakati mgumu wakulima kiasi cha kuamua kuimarisha mazingira yao.
The community have been able to enhance the management of the forest. So right now we have about 2,000 community members within the forest who belong to the CFA, the Entarara Forest Community Forest Association. And this is the group we have been working with. The projects we've been working with is trying to work with the community to restore the forest through tree planting, but also enhance protection.
Katika kipindi cha miaka 7 tangu kuanza kwa juhudi za kuimarisha msitu wa Entarara, mafanikio yameanza kuonekana baada ya aina fulani ya ndege wa kuruka, nyani na wadudu wengine muhimu katika ukuzaji wa misitu kuanza kuonekana wamerudi.
Entarara Forest is a small forest due to subsequent encroachment. Currently it's 23 acres, and it is important because it's one of the remnant tropical forests, important for endemic plant species, birds, and also primates.
Na baada ya kutamatisha kipoza roho, Nyanya Mwaitanika alibeba jembe lake na kurudi kiotani akiwa na uhakika amechangia kuhakikisha kizazi cha kesho kinapata kivuli.
Wakati sisi amekuja kurudishia hiyo pori nguo yake, ameona hiyo mvua amepata na anaona hiyo pori imeingia.
Kwa wanakijiji wa kikundi cha Entafoka sehemu hii ya Entarara, wameazimia kujikaza kibwebwe zaidi na kuendelea kupanda miti kwa wingi ili kuwafikia 20% ya misitu mwaka 2030 katika kaunti ya Kajiado. Na huku jamii ikipewa changamoto ya kuitunza misitu na vile vile kuhakikisha kwamba inanawiri kupitia kuimarisha upanzi wa miche katika sehemu za mashambani, shughuli kama hizo ndo zinasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba idadi ya miti inaendelea kukua, na sio idadi peke yake, bali misitu yenyewe pia inaendelea kunawiri. Ali Manzu nikiripotia katika sehemu ya Entarara, eneo la Kajiado ya Kusini, kaunti ya Kajiado.
Na kwingineko, waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui ametoa changamoto kwa mashirika